Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa na update hii hapa ya moto kabisa kutoka kwake Harmonize Konde Boy. Bwana Harmonize Bwana Harmonize Konde Boy, nadhani utakuwa unakumbuka kwamba siku ya jana kuna hii habari ambayo ilitufikia majira ya jioni kabisa, ambapo hii bwana ni habari ambayo inamhusu mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Rose Mwanga, au kwa jina lake la Instagram huko anaitwa Rose Chocolate.
Embrace the pain when I'm with you.
Sasa huyu mrembo hatujajua vizuri wala hatujapata full detail kuhusiana na kwamba je, yeye ana mahusiano gani na Harmonize, ni msanii mwenzie, video vixen, mtu wa karibu, mshikaji, ndugu, jamaa, au kuna nini ambacho kilikuwa kinaendelea kati yake yeye na Harmonize Konde Boy. Lakini kilichoonekana huko mtandaoni ni kwamba kuna hizi video ambazo zilisambaa zikiwa zinamuonyesha mrembo huyu akiwa anajirekodi video mnato au picha mnato, yani video kwa Kiswahili.
See the world.
Na katika video hizo bwana alikuwa anaonekana bidada huyu akiwa yuko yeye na nyuma yake alikuwepo Harmonize, lakini Harmonize alikuwa amelala. Umeona bwana eh? Na ni moja kati ya vitu ambavyo kwa upande wake yeye mwenyewe huyu bidada aliamua kuviposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini kwa mujibu wa baadhi ya situation zilizokuja kutokea huko baadaye zinaonyesha kwamba management ya Harmonize Konde Boy haikupendezwa na tukio hilo, na moja kwa moja wakachukua hatua za kisheria dhidi ya huyu dada kwa kurekodi video Harmonize akiwa amelala na kuposti au kusambaza huko mitandaoni, jambo ambalo lilikuwa linaonekana kama vile kwamba Harmonize amerekodiwa bila yeye mwenyewe kuwa consent au bila yeye mwenyewe kuhusishwa, bila makubaliano, na kusambaza video hizo mtandaoni. Ilikuwa imeonyesha wazi kwamba sio kitendo cha kiungwana na ni kinyume cha utu. Yani uwezo ukamrekodi mtu akiwa amelala na ukaposti au ukarekodi video ya mtu akiwa amelala bila yeye mwenyewe kujua, alafu ukaisambaza mtandaoni.
Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We
Ya, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo kitendo cha huyu bidada kufanya hivyo bwana, inaonyesha wazi kabisa kwamba management, timu nzima ya Harmonize Konde Boy haikupendezwa nacho na ikaamua kuchukua hatua hizo za kisheria. Sasa leo Harmonize bwana ameamua alizungumzie swala hilo baada ya issue ile ambayo tulikuelezea jana, baada ya bidada huyu kuweka ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anaomba radhi kwa jamii na lakini pia vile vile kwa Harmonize mwenyewe kwa kitendo hicho ambacho amekifanya. Lakini pia vile vile Harmonize naye pia leo amerekodi video, amerekodi voice akiwa anaelezea situation hiyo iliyotokea na kuweka mambo sawa kuhusiana na hicho kitendo cha huyu bidada kuchukuliwa hatua za kisheria na uongozi wake Harmonize Konde Boy kwa kile ambacho alichokifanya kurekodi video na kuposti mtandaoni bila ya kuwepo na makubaliano na Harmonize mwenyewe. So hivyo ndivyo situation ilivyo. Kwanza kabisa, kabla sijakusikilizisha sauti ya Harmonize akiwa analizungumzia swala hilo, nataka nikukumbushe ujumbe ambao bidada aliuposti katika ukurasa wake wa Instagram wa kuomba radhi kwa kile ambacho alichokuwa amekifanya.
Maybe the thunder won't even let us reach tomorrow. Feel adventurous.
So mrembo huyu bwana anayefahamika kwa jina hilo la Rose Chocolate Instagram, kupitia ukurasa wake huo wa Instagram ameandika kwamba ndugu zangu wa Tanzania, kwa majina naitwa Rose Mwanga, alafu akaitagi pale akaunti yake Rose Chocolate, nakiri kuitwa kituo cha polisi kwa mahojiano kutafuta kosa kwa ajili ya kufuatia. Ameandika kwamba nakiri kuitwa kituo cha polisi kwa ajili ya mahojiano kufuatia kosa nililolifanya la kumpiga picha Harmonize picha mnato bila ridhaa yake, tena akiwa amelala na kuzisambaza mitandaoni.
Feel adventurous, embrace
Kwa hiyo bidada bwana amelizungumzia hilo swala, lakini hakuishia hapo, akaendelea hapa kuendelea kuelezea, akasema kwamba nimekiri makosa hayo mbele ya polisi na nimeomba radhi, nipo mbele yenu kumuomba radhi muhusika kwa kumpiga picha hizo. Hakika kitendo hicho ni cha udhalilishaji na nimetambua kwamba nimekosa kisheria pia, sio kitendo cha kibinadamu. Samahani sana my brother. Akaweka pale emoji ya kuomba radhi, yani ile emoji ya kuomba msamaha ile.
see the world.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, hivyo ndivyo ambavyo huyu bidada ameposti jana jioni baada ya tukio hilo na yeye mwenyewe pia kuchukuliwa hatua hizo za kisheria. Lakini leo hii Harmonize bwana ameamua afafanue zaidi kuhusiana na hii issue. Kwa hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram akaja akaandika ujumbe ambao unasomeka kwamba nataka, sorry, sio kaandika, ametoa voice akiwa anaelezea hiyo situation. Nataka pausikilize kidogo kwa ufupi.
Life, we gotta.
May I have attention, please? Hope you're all doing good. As you know, a lot of things been happening in my life for a long time, for where you never see me get out and explain, complain. Understand? I be just low key, doing my stuff, putting my life together, putting my music together. As you know, I've been working on my album, and I can't wait to share this with you. You understand? But I have to come out real quick and explain about Rosie. Rosie, I love you so much, and you know that I'm your real G, you understand? So next time, do better. Nothing will happen to you, baby girl. And I know next time you can do better. Promise me that. And you all should understand that I have a very strict management. And yeah, serious one. So they got to make sure everything that is going as we wish. Understand? So yeah, stay positive, stay peace. I love you all. Have a good day. May I have attention, please?
Yeah, so hicho ndicho ambacho amekizungumza Harmonize Konde Boy kufuatia hilo jambo ambalo limehappen. Kwa mujibu wake yeye mwenyewe Harmonize bwana, hapo amezungumza kwa Kiingereza, lakini kwa Kiswahili ni kama vile tu alikuwa anaweka vitu sawa. Anadai kwamba sasa hivi management yake iko very strict, yani iko very serious, haina tena mambo ya masiara. Hivyo basi kile ambacho kimetokea ni kwamba sio kwa ubaya kwa upande wa huyo mrembo ambaye anafahamika kwa jina la Rosie, lakini ndio hivyo tena management iliamua kufanya hivyo kuonyesha kwamba hawana mzaha. Kwa hiyo vile vile pia ameeleza kwamba bidada yeye anampenda, kwamba hana ubaya na yeye, lakini pia amemsii au kumuelekeza kwamba next time bwana awe makini kutokana na hivi vitu ambavyo wanavyovifanya, kutokana na kwamba management ya Harmonize sasa hivi haina kabisa mambo ya masiala masiala. Yeah, so Harmonize alikuja kuweka vitu sawa, maana watu wengi sana nadhani huko zamani walikuwa wanachukulia vitu poa kwa sababu Harmonize anajulikana kwamba ni mtu ambaye yuko very peace, ana mambo mengi nini, ana focus na vitu vyake, huaga anaga mambo yale ya ngori. Lakini kwa sasa hivi watu wanatakiwa wafahamu kwamba management ya Harmonize haina tena mambo ya mchekea mchekea, kila kitu kiko very strict.
Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini pia vile vile Harmonize ameposti kuhusiana na show zake huko Dodoma. Kwa hivi karibuni anaenda Dodoma kwenda kuperform, lakini pia ameposti video na picha akiwa yuko jukwaani akiwa anatumbuiza katika kama kawaida katika baadhi ya majukwaa ya kampeni, na akaandika hapa kwamba kila mwanaume atakula kwa jasho lake. Konde Boy ameandika hivyo. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, na wewe pia weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.